Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amepatikana na hatia katika kesi inayohusiana na malipo ya kunyamazisha ambayo ilifanywa wakati wa kampeni yake ya urais mwaka 2016. Kesi hii inahusisha madai ya kuwa Trump aligushi rekodi za biashara za kampuni yake ili kuficha malipo ya fedha kwa watu waliodai kuwa na habari mbaya kuhusu yeye. Amepatikana na hatia kwenye makosa yote 34 yaliyokuwa yakimkabili. Jaji Juan Merchan alikataa ombi la Donald Trump la kutaka kuondolewa mashtaka dhidi yake na akaweka tarehe ya kusikiliza hukumu kuwa Julai 11. Hii inamaanisha kwamba Trump atasubiri hukumu yake wakati rufaa zake na hatua nyingine za kisheria zikiendelea. Trump amekuwa rais wa kwanza katika historia ya Marekani kupatikana na hatia ya uhalifu. Akizungumza kwa ufupi na waandishi wa habari baada ya uamuzi huo, Trump amesema ataendelea kupambana na uamuzi huo. Amedai kuwa hakutendewa haki katika mchakato wa mahakama na kwamba kesi hii bado haijaisha. Kesi hii haijaisha kabisa, alisema Trump kabla ya kuondoka bila kujibu maswali yoyote. Trump ameendelea kudai kuwa kesi hiyo ni sehemu ya njama za kisiasa zinazolenga kumharibia sifa na nafasi yake katika siasa. Anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo na amesisitiza kuwa ataendelea kupigana hadi mwisho ili kuthibitisha kutokuwa na hatia. Kesi hii ilijumuisha mashahidi 22 ambao walitoa ushahidi kuhusu matukio mbalimbali yanayohusiana na malipo ya kunyamazisha. Mashahidi muhimu ni pamoja na Michael Cohen, huyu ni wakili wa zamani wa Trump ambaye alihusika moja kwa moja na malipo ya dola 130,000 kwa Stormy Daniels ili kunyamazisha madai yake ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Trump. Cohen alikiri kuhusika katika mpango wa kuficha malipo hayo kwa kutumia rasilimali za kampuni ya Trump. Shahidi mwingine ni Stormy Daniels. Huyu ni mcheza filamu za kikubwa ambaye alidai kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Trump mwaka 2006. Alitoa ushahidi wa jinsi alivyolipwa fedha hizo na jinsi alivyokuwa na matumaini ya kuficha mkasa huo kwa muda mrefu. Mwingine ni David Pecker. Huyu ni mchapishaji wa jarida la National Enquirer ambaye alishirikiana na Trump katika kuficha mikasa ya usaliti kupitia mkakati unaojulikana kama Catch and Kill, ambapo mikasa inanunuliwa ili isichapishwe. Mahakama ilipata ushahidi kuwa Trump aligushi rekodi za kampuni yake ili kuficha malipo hayo. Uamuzi huo unatafsiriwa kuwa jaribio la kuficha habari mbaya wakati wa kampeni yake ya urais, ambayo ingekuwa na athari mbaya kama ingejulikana hadharani. Trump anaweza kukabiliwa na adhabu kali ikiwa ni pamoja na kifungo cha muda mrefu jela na faini kubwa. Hii inaweza pia kuwa na athari kubwa kwa nafasi zake za kisiasa na sifa yake. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema kuwa kesi hii inaweza kuchukua muda mrefu zaidi kabla ya kufikia hitimisho la mwisho kutokana na michakato ya rufaa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.